Pamoja na skendo ambazo zinaendelea, msanii Ibraah kutoka Konde Gang ameweza kuachia video yake ya Rara, lakini imeweza kuweka rekodi za ajabu sana. Da, jamani, haya mambo mazito sana. Rara ni moja kati ya video kali nzuri, lakini tunafahamu skendo ambazo zinaendelea. Mziki mzuri bwana hauhitaji skendo. Video ya Ibraah ndani ya saa moja imefikisha views 374,000. Jamani mashabiki, naombeni comment zenu, lakini pia mniambie mnatizama kutoka wapi, lakini pia mniambie kitu gani ambacho nakiona kwa Ibraah, kwa sababu skendo ipo kubwa sana huko, watu wanafanya skendo, lakini Ibraah kaachia video yake ya Rara na video imefanya vizuri sana mpaka saizi, kama ninavyokuambia ndani ya saa moja. Diamond Platnumz ndani ya saa moja aliweka rekodi ya views 200,000. 200,000 na sehemu, Diamond featuring Zuchu, lakini Ibraah kasimama mwenyewe huu ndani ya saa moja akaweka rekodi ya views zaidi ya 300,000. Hawa tunaweza tukasema ni views zaidi ya 400,000. Kiukweli muziki wa saizi unahitaji akili nyingi, unahitaji mambo mengi, lakini pia unahitaji uwe unaelewa kitu gani hasa unakifanya, kwa sababu mambo ni mazito sana. Mashabiki wa Ibraah, natamani niwaone hapa, mniambie kwa kutazama hii video umeona maajabu gani na sababu zipi ambazo zimeifanya hii video ya Rara iweze kufikisha hao watazamaji zaidi ya 400,000. Nasema naweza nikasema 400,000 kwa sababu hapa hazijawa tu updated, lakini zikiwa updated bwana, hapa hawa views tayari wako zaidi ya 400,000 ndani ya saa moja, kwa sababu sasa hivi wako 374,000. 374,000. Moja kati ya jambo ambalo ni kubwa sana kwa msanii kama Ibraah, kwa sababu tunafahamu Ibraah sio kwamba ni msanii mkubwa kiasi hicho, ni msanii ambaye ndio kwanza anaanza kujitafuta vizuri, anaelewa nini maana ya kiki, anaelewa nini cha kufanya, anaelewa nini cha kufanya zaidi ili aweze kutrend zaidi. Moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ya Harmonize pamoja na Kajala, lakini Ibraah ameweza kuishi vizuri na hiyo skendo na kapata views wengi sana. Ni maajabu makubwa sana ambayo mimi nimeweza kuyaona hapa, na ni kitu ambacho pia nimeweza kukishangaa zaidi, ndio maana nikasema hapana bana, kwa nini nisiwaambie mashabiki wa Ibraah hapa na wenyewe watoe maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa ni kwamba tunafahamu bila kiki mziki hauendi, lakini Ibraah ameweza kufanya bila kiki na mziki umeenda. So mimi nimekuwa blessed sana leo, nimeweza kufurahi kuona kijana kutoka Konde Gang ameweza kuachia ngoma yake na inafanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia ni ngoma ambayo imekuwa na maajabu mengi sana mule ndani. Naomba uniambie hapa kwenye sehemu ya comment umeona maajabu gani? Kwanza nikwambie tu kweli, hii video ina quality nzuri, story ya nyimbo pia nimesikiliza, mixing ya beat imekuwa kali sana kwa upande wangu mimi, nimeenjoy kuona kile ambacho amekifanya Ibraah, lakini pia Ibraah ameweza kupendeza sana humu na huyu mrembo, lakini pia shot za hii video zimekuwa kali sana, zimekuwa amazing, shot fulani hivi ambazo zinakufanya wewe uitizame hii video mara mbili mbili, na ndio maana nafikiri imeweza kufikisha hawa watazamaji ndani ya muda mfupi sana, na ni jambo ambalo ni kubwa sana kwa upande wa Ibraah, msanii kutoka Konde Gang. Tumejaribu kumtafuta Ibraah atupe siri ya kile ambacho kimetokea hapa, na tunatamani kufahamu hii rekodi ambayo ameiweka, kama ni Ibraah kaweka hii rekodi, sasa Harmonize ataweka rekodi gani kama Ibraah tu kaweka hii rekodi? Kikweli ushindani ni mkubwa sana ambao umekuwepo mpaka sasa hivi. Tunaona jinsi ambavyo Konde Gang na WCB wamekuwa wakivutana wakionyeshana nani ni mkubwa zaidi. Ndio maana nakukumbusha tu kile ambacho kilitokea kwa Harmonize kuweza kuonekana kama msanii wa Rayvanny Macvoice akiwa anajaribu kuchombeza chombeza kile ambacho kilikuwa kinaendelea, yani naye akaanza kudiss, akaandika kuhusiana na Sara, lakini pia akaongelea masuala ya korosho na vitu kama hivyo, lakini Ibraah hajafanya kiki yoyote, lakini goma hila hapo limeenda mjini. Mimi nimependa hiyo, hata kama wamefanya promotion ya views na vitu kama hivyo, lakini ni jambo la heri. Lakini nikiangalia comment na likes inanipa tafsiri kubwa ya hiki ambacho kinaendelea. 1 hour Zaidi ya views 300,000 ambao sasa tunaweza tukasema ni views wanaenda kuwa 400,000. Mimi nimependa sana, nimependa energy, nimependa jinsi ambavyo ameweza kucheza na huyu mrembo, nimependa shots za drone, nimependa Ibraah jinsi ambavyo ameweza kuvaa vizuri, amevaa jinsi ambavyo kiukweli kila mmoja nafikiri ameenjoy kuona kile ambacho Ibraah anakifanya humu ndani, na ndio maana kiukweli tunaweza tukasema kwamba Ibraah yeye anajiita ni King of High School. Niambieni bana, njooni hapa tuzungumze, tuone hiki ambacho kinatokea kwa sasa. Wengi mlikitegemea au kuna vitu ambavyo vinafanyika chini kwa chini na sisi hatuvioni? Masuala ya kununua views yalizungumzwa sana, lakini Ibraah yeye amepita na upepo wake. Rara inafanya vizuri sana, comment zaidi ya 1000 ndani ya saa moja. Umeelewa bana? Jambo la heri sana hili ambalo tunaweza tukasema Konde Gang wanazidi kuonyesha ukubwa wao, lakini pia Ibraah ameonyesha kama ni msanii ambaye anapendwa, ni msanii ambaye anafanya vizuri. Kiukweli ngoma ni kali, ngoma ni nzuri sana. Mimi nimependa energy ya mule ndani. Ibraah katulia sana, kaimba vizuri, ingawa CEO yani Harmonize yuko busy na kulilia penzi lake, lakini goma la Ibraah ndo kama hivyo linafanya vizuri vizuri zaidi, na ni goma ambalo kiukweli linaweza likapendwa na watu wengi sana. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hii ngoma ya Ibraah? Niambie kwenye sehemu ya comment. Umependa nini? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.